Sijasema kama tunaonewa.
Basi ni dhahiri shairi wachezaji wa Simba ni kama nidhamu yao iko chini kidogo.
Hapana, sio nidhamu. Ndio maana nasema mchezo wa mpira ni mchezo wa kugongana. Ni mchezo wa kugongana. Ndio maana nikasema isiwe kwa mwali, kwa kungu nako kukoje. Tumeona kuna baadhi ya mechi zingine hapo ukiangalia kuna makosa kabisa zaidi bila shairi. Lakini unaona kabisa kama ule mfumo kama watu hawana habari nao kufuatilia. Kama watu waamuzi, mimi nachoomba tu waamuzi. Nawapenda sana na wakubali sana. Wamekuja kusaidiwa na mfumo, basi na wao watendee haki bini haki. Waamuzi kama waamuzi. Mimi binafsi ni mfumo ambao nimeukubali na nimeuelewa. Wachezaji wangu na imani kwa kupitia technical bench na meneja wetu Patrick Lemamu atakaa na wachezaji wetu, atajua jinsi bwana, angalieni, angalieni moja mbili tatu. Tayari sasa tuna wachezaji watatu. Mechi zimewakosti. Japo sisi hata tukicheza wanane tuna uwezo wa kupata matokeo. Na ndio maana hata yale maneno kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio haya hapa.
Pasi kufungwa na Young Africans katika ngao ya jamii ilikuwa ni kama mwalimu alikuwa anajaribu kutengeneza kikosi kipya ama kuangalia namna ambavyo ataweza kuendeleza na wachezaji wale na waliosajiliwa. Tumeona baadhi ya mechi ukiangalia dhidi ya Kagera Sugar, namna mwalimu alivyoingia na force number 9 ni kama inamlipa zaidi na amekuwa akipata matokeo mazuri. Mechi tatu muhimu, kikosi cha Simba kutumia force number 9 kimekuwa hatari zaidi kuliko kwa kuanza na mshambuliaji ambaye amekuwa akimtumia Ibrahim Doumbia.
Unaposema mechi unapocheza na watani, ukiangalia mechi na watani, kwanza mimi siamini kama kweli mpaka sasa hivi kweli wametufunga watani.
Waliwafunga.
Yaani kwangu mimi binafsi siamini. Yaani Siamini.
Huamini. Kama wale jamaa waliondoka na ngao ya jamii.
Siamini kwa kikosi nilichokuwa nacho. Performance timu yangu ilionyesha dakika 28 30 zile kipindi cha kwanza. Alafu baadaye mwishoni hapa katikati ikawa kama sielewelewi mpaka pametokea nini, pana kisulisuli kimewakuta wachezaji wangu au vipi? Nikawa kwa kifupi sielewi ule mpira tuliocheza siku ile. Sijajua kitu gani kilichowakumba wachezaji wangu. Kwa performance ya wachezaji wangu, jinsi ninavyoona kikosi changu, yaani siamini kama kweli nilifungwa na watani. Mpaka sasa bado najiuliza ilikuwaje? Yaani siamini. Nikwambie NLTV, kwa timu niliyokuwa naye mimi mtani bwana kunifunga kwenye pitch ile, yaani naona kabisa kwenye pitch kabisa, kimpira kwenye pitch. Pitch kabisa. Yaani siamini kwa kikosi nilichokuwa nacho mimi mwenyewe. Yaani siamini. Yaani
namba 9 kwa kumtumia Elie Mpanzu kama mshambuliaji wa uongo inamlipa Steve Barker.
Inategemea. Unajua Steve Barker ni mwalimu.
Namna ambavyo umezitazama hizi game ambazo ameanza na post number 9.
Ukiangalia kwa mfumo wake, unajua huyu ni kocha ambaye ana mifumo tofauti tofauti. Na mchezaji kadiri mechi inavyopangwa unaangalia jinsi ameamkaje, anakwendaje, anachezaje, anakwenda vipi, anakwenda vipi. Lakini ukiangalia Elie Mpanzu kabisa wale drill machine unaona ana vitu vingi sana kwenye miguu yake. Yaani kwa akili haraka haraka unaweza hasa ukiangalia siku kama Chama ametulia, una enjoy. Unaweza kuakilia haraka haraka japo unaweza kwa kufuru, unaweza kusema ubongo uko kichwani, lakini kwa Chama unaweza kusema ubongo vivyo uko miguuni. Kwa kifupi mwalimu kuna kitu anakiona mbele ya safari. Yeah.
Kwa hiyo kiwango cha Doumbia aendelee kuvumiliwa ama aanze tu kupewa nafasi ya Elie Mpanzu kama first line?
Doumbia ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Kadri siku zinavyokwenda tutaona uzuri wake. Yeah. Mimi sina wasiwasi naye hata kidogo.
Pasi zimekuwa zikizungumzwa kauli za kwamba Simba inapokutana na Singida Black Stars basi timu hiyo huwapa wakati mgumu na wakati mwingine huwakamia zaidi kweli kweli. Na mmekuwa mkizungumza hivyo na mkilalamika mashabiki kuhusiana na game hizo kwamba umekuwa ukiwapa wakati mgumu Simba, lakini kwa rekodi ambazo zinaonyesha Simba hajawahi kufungwa na Singida Black Stars kwenye michezo ya ligi kuu NBC Premier League, hili unalizungumziaje Pasi Milioni?
Ndio maana wanahangaika. Sisi ni Simba, wao asili yao Singida ni Alizeti, lakini wakaenda kumtafuta chui mradi aje achuane na Simba. Wameferi. Nikwambie kitu na LTV, Simba hii ninapoongea mimi kwamba Simba ya maziwa na asali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, sio ujanja ujanja, ni wa vitendo. Ahadi walizoahidiwa Singida, na sio Singida, timu zote tulizocheza nao. Kagera nilibahatika kwenda, sijarudi na Kagera nikaunganisha Mwanza. Timu zote ziliahidiwa vitu vingi vingi mno. Singida nayo iliahidiwa vitu vingi, lakini Mungu ametujalia performance yetu imetupa matokeo. Singida sio timu ya kubeza, lakini sisi ni wazuri zaidi ya Singida. Yeah.
Mkiwa Singida, wakati mnajiandaa na mechi yenu dhidi ya Singida, ikatoka barua kutoka kamati ya saa 72 wekundu wa Msimbazi Simba Sports, mashabiki wao wamepigwa faini, kwa maana ya wamepigwa faini uongozi wa Simba kupitia mashabiki kwa kuweza kumrushia chupa mwamuzi kule Mwanza CCM Kirumba. Hii faini unaichukuliaje? Pengine unaizungumziaje?
Shabiki ujue target yake ni timu ifanye vizuri. Mimi binafsi silipendi ile swala, lakini shabiki
Imekuwa ni hali ya kujirudia rudia sana kwa
mashabiki wana kwanza mimi sipendezewi hichi kinachofanyika, si pendezewi. Kwa hiyo mimi nachoomba tu mashabiki wapunguze jazba, wapunguze jazba, mambo mengine yatamuliwa kwenye pichi. Mbona tumepata matokeo? Hawa waamuzi sisi tushawazoea, hicho wanachokifanya mbele ya safari kitajionyesha. Na nashukuru kamati sio ile ya masaa 70 na ngapi huwa zinachukua hatua kwa waamuzi na baadhi ya wachezaji na wale wanakwenda tofauti na nidhamu.
72
Mimi nachoomba sana sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, niko chini ya miguu yao, wasisababishe kitu tukapata hasara. Ine tunapata sisi hasara, tunatoa hela eh? Wasifanye hichi kitu, wasifanye hichi kitu, tuendelee kutulia. Sisi kazi yetu ni kupiga kelele, kushangilia timu ipate matokeo tu basi. Hii umechukua hii, umerusha hichi, ya tunapata tena hasara, haipendezi. Ukimwona mwenzako anaviashiria vile, mzuie. Mzuie, usifanye, usifanye, tunapata hasara, wasifanye. Mimi ndo nachoomba tu mashabiki wenzangu. Mikoa yetu nimeenda Kagera, tumezulumiwa kwa imani ya mashabiki walivyokuwa wakiona, ambao wengine nao walipiga kelele, lakini nawapongeza mashabiki wa Kagera hawakurusha kitu cha aina yoyote. Tumekwenda Mwanza, wameshindwa kuvumilia, na hii mara ya pili Mwanza pale Wanafanya hivyo, mi halina afya.
Mara ya pili.
Iko siku mechi itakuja kuchezwa hapo Mwanza, watakuja kuambia mechi wasishiriki, mashabiki watajisikiaje wao? Mechi sawa Mwanza, lakini mashabiki hawatokuwepo, wao watajisikiaje? Mimi nachowaomba tu nidhamu tu ikae mbele mbele ya safari, tutafanikiwa pasi na shaka eneo tu, na wasiwasi. Tumekuja Singida, tumeona yaliyotokea, mashabiki wa Singida wamevumilia. Yani tuendelee kuvumilia, tuvumilie, tuache jazba, tuache panic, kwa sababu ni mpira na mchezo wa mpira unachezwa kwenye pitch. Haya mengine waachane nayo yeah.
Tumewakia Mohamed Jabir Jabari huyu amepigwa faini ya milioni 5 vile vile kwa kitendo ambacho alikifanya.
Yeah. Nimeumia, nimesikitika. Kwanza ukiangalia ni mchezaji ambaye amekuja kwa kasi ya ajabu, ni mchezaji mwenye performance ambaye kana kwamba sisi tuna enjoy. Hata ile kauli yangu mimi ya kusema kwamba ball dancer naiona kwake, yani ile ball dancer, yani unaona jinsi anavyocheza ule mpira mpaka unakuwa una enjoy, yani unafarijika wewe mwana Simba yani zile bibi zangu naziona sasa. Nimesikitika sana, yani utamu ulikuwa unakuja, sasa utamu tena umekata. Binafsi nafikiri hata mwenyewe hajaridhika kwa ile kadi, kwa kadi aliyopata na tukio ambalo alilipata, na imani kabisa atajirekebisha.
Sasa mimi nataka nimalize na hili hapa la Jamal Bakhresa kufungiwa kwa mwaka mmoja kutoka kujihusisha na masuala ya soka nchini Tanzania baada ya kile ambacho kilitokea fainali ya CRDB Federation Cup iliyofanyika mjini Pemba. Wewe mwenyewe ulikuwa shahidi, ulihudhuria. Amepigwa pini kidogo ya mwaka mmoja.
Binafsi kwangu mimi sikuridhika na nikiona kiongozi kama yule anapata adhabu kama ile, kwa sababu ni moja kati ya familia yetu ya mpira wa miguu. Adhabu kama ile mimi mwenyewe binafsi vile vile sikuridhika naye kiongozi kama yule anapewa adhabu. Napenda viongozi kama wale wasipewege adhabu, yani kwa maana gani? Wasijiingize kwenye matatizo ya kama baadhi ya mashabiki. Wao ni viongozi na ndio kioo chetu sisi cha football yetu. Ni kiongozi ambaye timu ameandaa timu mpaka pale ilipofika, na football ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo binafsi naomba hata kama kuna uwezekano hata angepunguziwa kidogo, sababu ni kama mmoja katika wale watu ambao wanapambania ligi, ligi iwe na heshima yake. Lakini mimi nafikiri binafsi sidhani kama tena itajirudia tena kwa kiongozi mwingine tena kwa kutamka kauli kama zile.
Hii ina pia funzo pia kwa viongozi wengine.
Viongozi kuna taratibu zao, wote huwa wanaambiwa ukiongea hivi kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Hata sisi mashabiki tunaambiwa vile kuna hivi kuna hivi kuna hivi, kwa kuna mambo mengi huwa Unatakiwa mwenyewe ukishaingia kwenye football ubadilike. Yeah. Mpaka jengewe banda, kichwa cha nyoka kibebe mzigo.
Pasi mmezipambania pointi 6 kanda ya Ziwa na hatimaye mkamalizia pale mjini Singida dhidi ya Singida Black Stars, mmeibuka na pointi 9 nje kwa maana ya ugenini. Niko naye kuzungumza naye hapa. Kwema?
Bana fresh fire moto Neli TV. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako Balozi Grant, nimerudi zangu Dar es Salaam, nimerudi niko na afya njema tele. Target ilikuwa ni kwenda kupata alama 9 katika mechi za ugenini, na kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niliondoka na tawi la mpira pesa, safari ilienda mdogo mdogo mpaka Kagera. Tumefika Kagera Bukoba, tumepata alama 3. Wana Kagera, wana Simba kwa kweli napongeza sana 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 kwa maba na timu yetu walivyojitokeza uwanjani, sapota yao nilifarijika sana sana sana. Na kama kawaida yao asubuhi ukikutana nao unakuta iwe wagamba ki, yani unasemaje? Basi maisha yakawa yanaendelea. Au leo tena namshukuru sana Mwenyezi Mungu, wana Kagera wana roho ya ukarimu, wana roho nzuri. Nilipata bahati ya kukutana na ndugu yangu Amini Kilahama, alinipokea vizuri na nikarudi na zawadi ya senene. Nikatoka zangu Kagera, basi nikarudi zangu Mwanza hapo kwa Mrisho Transporter, akaniambia sikuachi vivi. Nikatoka zangu pale na dagaa pamoja na sato. Sasa kama unavyojua tena Mwanza, uremora morasana mwabeja, maisha mengine yakawa yanaendelea. Tulipotoka zetu pale tukarudi zetu Singida tu kama kawaida yao, tuamucha na mambo mengine. Ukikutana nao ukiwaambia tuamucha, basi unaelewana nao vizuri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, target ilikuwa ni kupata alama 9 na Mwenyezi Mungu kweli ametujalia. Kagera niliingia pale Cathedral, nilishiriki ibada vizuri tu, nikaja hapa Singida Kristo Mfalme Kibaoni, nilishiriki ibada vizuri, kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu. Niko vizuri ndugu yako,
Singida hujarudi na zawadi eh?
Kagera nilirudi na Kagera nilirudi na senene.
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 Mwanza dagaa na sato.
Dagaa na sato kwa rafiki yangu kipenzi Mrisho Transporter kuniacha hivi na mzee wa Buhongwa Joy Joseph Liabita Ngusa na ndugu yake Filipo wa Mwanza wakasema bwana pasi milioni urudi hivi hivi. Basi nifariji Mrisho Transporter akawezesha, nimerudi zangu na sato na dagaa. Singida pale nimerudi zangu na mafuta ya alizeti. Nimerudi liko vizuri, yani nimerudi tayari jiko liko vizuri. Ya shangazi yako wamefurahi, furahi sana, amefurahi sana, familia imefurahi, nimerudi salama usalimini. Niko vizuri, niko fine, niko moto kwa kweli. Ya.
Namna ambavyo umekitazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi, namna ambavyo wamepambana mechi za ugenini, si lele mama, wamepambana na kuchukua alama 9. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimejipata kwa namna gani pasi milioni?
Kwanza naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, pili nawashukuru sana mashabiki zangu wa Simba Sports wale ambao walikuwa wanauelewa kwa jambo ambalo mimi nilikuwa nikiwaelewesha kwamba tusiwe na wasiwasi. Tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Timu yetu mwaka jana ndio ile ilisema imeongezewa vinyama nyama kidogo tu. Kwa hiyo wasiwe na pressure na yote. Wengi walikuwa wameniamini na wamenikubali. Imejidhihirisha kwa pila tuliopiga kwa mara ya kwanza tangu Simba imeanzishwa. Tumeondoka na pointi 9 katika mechi za ugenini bila kupata sare aina yote, na tumepewa kadi 3 nyekundu Mfululizo.
mfululizo. Rekodi ya namna gani?
Sasa wengi wanajiuliza, sio rekodi nzuri. Kwa mimi binafsi sio rekodi nzuri. Sema naangalia isiwe kwa mwali tu ndo kunalika, basi kwa kungwi nako vile vile kulike. Yaani nikimaanisha sio kwetu sisi tu inaonekana ndo, ina maana hizi timu zingine kweli. Kwa mfano kama ile ya juzi, sio muumini mimi wa kulalamika sana, lakini kiangalia ile faulu ya Mligo kama haikuwa kivile, sema ndio hivyo maamuzi ya waamuzi, lakini nategemea
pengine FVS imekuja kusaidia kwa kiasi kikubwa waamuzi kuweza kung'amua makosa ambao wanafanya pia wachezaji.
Kama ni kweli wataamua kufuatisha ile kisawasawa, ziko timu zitacheza uwanjani watu 7. Kama kweli waamuzi watakuwa kwa haki ni haki. Isiwe kulike kwa mwali na kwa kungu nako vivyo kulike. Kama itakuwa haki ni yake, ziko timu zitacheza na wachezaji 7 mpaka 8 uwanjani. Hilo mimi na imani. Binafsi mimi nimependa, ni mfumo mzuri na tunaelekea kwenye AFCON. Hii sio hii tu, mpaka mfumo wa tiketi ujue. Wengi wanalalamika wa tiketi, lakini nao vile vile ni mfumo mzuri. Ilikuwa zamani mtu pale umekata unafika pale mlangoni, oh ilikuwa hivi imekuwa, lakini sasa hivi aka pesa yako unajilipia mwenyewe na ukigunga pale pale ukipita pale umepenya. Napongeza bodi ya ligi pamoja na TFF. Kadri siku zinavyokwenda kuna vitu ambavyo wanavyoviboresha. Hata maneno yangu yale ya Simba ya Ulaya, Ulaya yenyewe ndio unaona kama hii sasa inaanza baadhi ya viashiria ninavyoviona. Binafsi kadi nyekundu kwangu mimi hazina afya njema.
Nachoomba tu wachezaji wawe makini sana. Mchezo wa mpira kweli ni mchezo wa kugongana. Unajua mchezo wa mpira sio mchezo kwamba umwachie tu mwenzako acheze. Hapana, hapana, hapana. Kwa sisi jinsi tuna wachezaji wetu jinsi wanavyochezewa rafu, na imani kuna siku timu watacheza wachezaji 7 mpaka 6. Simba ndio timu pekee tunaongoza kuchezewa rafu. Kama mfumo ukifuatishwa kisawasawa, basi sisi wengi watakula kadi sasa.
Kwa maana hili mnaonewa pasi.